Moi, je m'appelle Franck Boni Vambourg. Je suis quelqu'un de la famille d'Alexandre Luque. Ouais. Je dis merci pour cette chose qui est passée ici aujourd'hui. Je dis merci pour beaucoup de choses. On a partagé beaucoup de meilleurs moments ici. Mais je dis merci.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana, niite JFOG, nipo kwenye sherehe nikiwa na Maston siku ya leo, sherehe imedamshi wake ile mbaya sana. Nimekutana na mwali mwenyewe aliyehitimu sekondari darasa la 6 form 4 na anakwenda kukimbilia university kwenda kile atafanya nini? Nataka kuongea naye na leo najaribu kidogo lugha za Kibantu hizi Kifaransa. Comment ça va?
Eh, bien, bien, papa.
Comment on va parler à ce moment?
Alors, nous allons parler à propos de cette fête ici parce que c'était bien.
Ouais, aujourd'hui, vous êtes, précisément, vous êtes happy, vous êtes bon, encouragé.
Ouais, ça, c'est grâce à mon coupe couture de l'ombre qui s'appelle qui encore? Kakozi.
Kakozi.
Quelqu'un de G3 là.
Facture de cette pantalon, c'est pas, c'est combien?
Ça coûte 300 000 dollars.
300 000 dollars? Ah, mais c'est ça, c'est grave.
Ouais, 300 000 dollars. Ouais, je dis ça, c'est la vérité.
Mais bwana, lugha za Kibantu usisongee sana, utakuwa kupoteza. Nilikuwa namuulizia bei ya nguo hapa, anasema dola 300. Nakuja kuibia asili. Tunataka tujue, je, imeeneaje dola 300? Thamani ya laki, sijakosea 7 za shilingi ya Tanzania. Bwana, tunaanzia chini, umewaka mwanafunzi aliyehitimu Marquin.
Ouais. This is my queen. Yeah, hii hapa ukichukua kwa bei chini sana 80,000.
Bei gani? Suruali
Suruali, make na suti, sio vimetoka vyote na nini.
complete. Yeah.
Ndio ile bei nilokuambia dola 3,000, yani dola 300,000, sio 300.
300,000.
Dola 300,000. Ndio maana ni thamani ya milioni kama 700 au 800 sasa hivi za bongo.
Bwana. Bwana, tuambie sasa, baada ya hivi vitu vyote ambavyo vimegharamika leo kwa siku ya leo, tutarajie nini kutoka kwako wewe kama msomi?
Ina maana kikubwa cha kutarajia, kwa sababu watu walikuwepo hapa kwa sababu ya kusupport.
Yeah.
Kama wamekuja kunisupport, waendelee kuniona naenda mbali na wazidi kuniombea. Unajua kwenye maisha unaweza ukasoma labda ukakosa kazi. Sasa wenyewe yale maombi yao yale yatanipush, yataniambia kwamba wewe soma tu, ukisoma lazima utakuja utapata kazi. Inatokea.
Bwana, tuambie hapo, watu wengi wanakuwa wanasoma wanashindwa kujiajiri au kufanya kazi zile za ajira, wanasema ajira ni ndogo. Wewe kama wewe tutarajie nini?
Kwanza kuna utofauti wa kusoma, maana kuna wale wamesoma, amesoma masomo ambayo hawezi kujiajiri. Sawa? Kujiajiri labda apate kwanza support. Sasa hiyo support kupata hiyo hela ndio vigumu. Kama sasa hivi hapa kambini kuna madokta ni wengi, sawa? Wale madokta wale. Kwa sasa hivi utasikia, oh, mimi ni dokta. Kwa sababu kuna mtu anamsupport anambia weka pharmacy hapo. Naam kaka. Weka pharmacy mahali hapo. Nitakuwa mimi ndo nitakusupport. Sawa? Kama hivyo. Unatoka hiyo, kuna ile unasema mtu amesomea labda mambo ya sheria kwa mfano. Unasomea mambo ya sheria afu unakuja kambini. Kwa sababu nazungumzia kwanza mazingira ya hapa kambini.
Yeah, tunajua tunazungumzia hapo.
Nazungumzia mazingira ya kambini. Unasomea sheria unakuja kambini, hamna mtu hata mmoja ambaye amesomea sheria afu akaenda kambini. Kwanza utafanya kazi gani? Kwa sheria yako uliyosoma wewe utafanya kazi gani?
Labda unaweza kwenda kwa kitengo kile cha wazee, kile kitengo ambacho kinakuwa tezea WILAC. Unaweza kufanya kazi kule kwa sababu na wenyewe wanasomea sheria za hapa ndogo ndogo nyumbani.
Wilak. Sasa wale pale Wilak, sawa blaza.
Yeah.
Wale Wilak sio kwamba eti wanamtaka msomi. Wale Wilak wenyewe wanataka wewe na fomu, umemaliza diploma yako basi. Ina maana hata
Haya bana, tusiende kwenye serikali huko, ukienda kwenye serikali zaidi huko itakuwa lawama. Hebu tuambie kuhusiana moja kwa moja na wewe, fani yako ni ipi ambayo umefuatia shuleni?
fani yangu mimi nimefanya kama alivyosema pale science.
Sayansi na teknolojia.
Na
Tutarajie nini kwenye elimu yako ya sayansi? Utafanya kitu gani nyumbani, aidha hapa kugenini kwenye tupo?
wala kusema kwa kweli kabisa, sio kwamba ati naweza nikaenda nikasoma science chuo labda, hapana kabisa.
Ukienda university kule chuo unasoma fani gani?
Labda chuo naweza nikafanya vitu vingine tofauti. Chuo naweza kufanya biashara, chuo naweza kufanya, unajua Kongo kuna madini mengi nini, naweza nikasomea mambo ya madini nini chuo.
Haya bana, tusipoteze muda kwa sababu tusikachosha watu, tumeshachoka ile mbaya sana. Hebu tuambie neno gani ambalo utamwambia mama ambaye alikufanya mpaka sasa hivi uko na happy kubwa sana, aliyefanya mpaka leo unakuwa na tabasamu mwanana hapa na pale?
Ina maana kikubwa kwake kabisa ni asante. Kwanza kuna ile neno nataka niseme kwa watu, sema sikupewa ile nafasi ya kusema dogo ongea basi hata neno. Kikubwa ilikuwa ni kusema asante kwa watu wote waliokuja, ambao hata walitoa michango lakini hawakufika. Unajua ni asante.
Asante kabisa, asante kubwa sana. Asante kwa mama, familia kwa support. Unajua kufika pale tulipokuta, mimi kama mimi nimemalizia mjini sawa, Kigoma. Kuna ile pale wanapushiwa hela nini, vitu vingi sana.
Wanakuagizia.
Vitu vingi sana.
Bana, neno moja kwa ndugu zako wale wa damu kabisa ambao walikuwa wanafanya support kubwa sana ukiwa kule shuleni. Kule mnakuwa mnafungiwa kama naweza kusema wafungwa tu, mnakuwa wafungwa mtoki, lakini wanakutumia zile ndogo ndogo zile. Labda kidogo unaweza ukataja na kupatia shukrani zao ambao walifanya support kubwa sana mpaka ukafikia hatua ya kutusua na kufika mpaka hapa leo kwenye sherehe ya kuhitimu darasa la 6.
Unajua samahani kidogo, unajua kwenye kuwataja huko inaweza kawa sometimes ni vigumu kwa sababu unakuta nakuja kutaja watatu ambao nawakumbuka kwa sasa hivi, sawa? Kumbe hapo hata 10, 20 huko. Lakini kikubwa nasema tu asante.
Okay.
Asante kabisa, asante kwa kila kitu, masista, mablaza, ba mdogo, ba mkubwa, auntie, mamdogo, wote nasema asante.
Labda kwa majina pale ambao hawajakufahamu.
Mimi naitwa Frank Bonini Vambur, ndo majina yangu.
Basi tambulishe tu kwa dakika moja ambayo unapewa upendeleo kwa lugha jirani ili wamama wajue kweli umesoma.
Aha, lugha jirani, Kifaransa ama Kiingereza ni
Ambayo iko fresh kichwani.
ipo fresh kichwani sasa. Donc moi je m'appelle Frank Bonini Vambour, je suis quelqu'un de la famille d'Alexandre Luque. Ouais. Je dis merci pour cette chose qui m'est passée ici aujourd'hui. Je dis merci pour beaucoup de choses. On a partagé beaucoup de meilleurs moments ici même. Je dis merci. Na kitu kingine ambacho
Okay, asante.
naweza kusema, kama mlivyosikia hapa kuna yule jamaa anaitwa, umesema hapa kuna mtu amesimamishwa hapa anaitwa 500,000, anaitwa Blaza Romero.
Akatoa 500,000 yule.
Yule jamaa asante sana kwake. Maana ndo majamaa wana support.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Bana, niite JFG. Wanapenda kuniita nahodha nikiwa kwa mchezo na burudani, lakini hapa leo niko zangu kwenye sherehe, tunakula bata kama na hivi, kipunga kama na hichi. Unaona hichi hapa kimtungi, tunamaliza hicho kipunga. Kwa hiyo kaa chonjo uone sasa zama kwenye mambo makubwa. Bwana, nilikuwa na Mason pamoja na Director M tukikuletea vitu vikali kutoka hapa Sadi TV. Tukutane muda mwingine. Ciao. Bye.
Sadi TV, in God we trust.